Naye nipige naye story kuhusiana game zima la mziki wa Bongo Flava vile ambavyo unaendelea hapa kwetu Tanzania. Mzee wangu, mambo vipi?
I say mambo fresh kabisa.
Kama kawaida.
Kama kawaida kabisa.
Wanaokufuatilia sasa hivi, wanaokuangalia kupitia Top Level TZ, wangependa kufahamu nazungumza na nani hapa leo?
Nazungumza na Jackson Kanyampa. Yeah, Jackson.
Jackson.
Naam.
Mziki wa Bongo Flava sasa hivi, kwa sasa hivi kuna msanii gani ambaye unamsikiliza sana?
Msanii sio kwamba namsikiliza sana ila namfuatilia sana ni Harmonize. Yeah, ndo msanii ambaye namfuatilia sana kwa sababu ni msanii kwanza ni favorite kwangu, yani ndo msanii ambaye namkubali. Harmonize ni msanii fulani ambaye yani ni fighter yani, unaona eh? Ni fighter afu anajiamini. Unajua mtu yani ni yule Harmonize yani namfanisha ni kama na kijana mwenye umri wa miaka kama kuanzia miaka 28, 18, 20, unaona eh? Kijana kama huyo anatoka kwa wazazi yake anaenda kujitafutia maisha yake, anajiamini sana, unaona. Unaona, lakini Harmonize na yule kijana anajua kwamba mimi hata nikija kufeli mimi nitarudi nyumbani, unaona. Lakini Harmonize yani jinsi alivyotoka Wasafi, unaona, anajua kwamba hata akija kufeli hawezi akarudi Wasafi, unaona. Kwa hiyo yani alijiamini, wewe kujiamini, unaona, uweze kufanisha na watu wengine wao anatoka hiyo. No, kwa hiyo ndio kitu kama hiyo yani. Yani ndio maana namkubali jamaa, namfuatilia. Alafu anajitahidi hata ngoma zake anazotoa kali zinaenda, unaona. Yani ndio napomkubali hapo. Unaona, alafu unajua ni mtu ambaye trend zinamfuata, nani zinamfuata ile wanaita nini kiki. Ya kiki yani zinamfuata. Ukiangalia yani uwezo ukafanisha kwa mfano kama RAYVANNY uwezo ukafanisha. Unaona? Ila yeye kiki yani mara nyingi kiki nyingi zinakuwa zinamfuata. Yani zina watu wanaziforce, unaona. Ukiangalia kama wakina Kajala nini jinsi ilivyokuwa. Yani ile yani watu wanamsababishia, kwa hiyo zinamfuata. Unaona? Kwa hiyo
Kwa hiyo tuseme kitu kikubwa ambacho kimefanya umkubali Harmonize ni kitendo cha yeye mwenyewe kujitegemea.
yeye mwenyewe kujitegemea, yani ile kujiamini kwake, yani ameniinspire hata mimi mwenyewe yani. Kwamba na mimi nijiamini kwamba mimi leo nipo labda kwa sehemu fulani fanya kazi, naona yani nijue kwamba leo na kesho natakiwa nisimame mimi kama mimi. Ya, yani ndio kitu ambacho ameniinspire sana, yani nimekuwa inspired sana. Kama
Kwa mfano sasa akaondoka Wasafi, hayupo tena pale. Yuko Konde Gang. Je, akifeli na record label yake ya Konde Gang, akifeli pale, na wewe unasema unamkubali, utamlaumu kwa kutoka Wasafi ama utamlaumu ama utamnani kwa kipi hasa?
siwezi kumlaumu, na kwanza mtu anayejiamini kufeli inakuwa ngumu sana. Na yule hawezi kufeli, yani ila atapitia changamoto, unaona. Ya mtoto kama mimi kijana nilivyotoka nyumbani, unaona eh? Najua kwamba naenda kutafuta maisha, nasimama mimi kama mimi, ipo siku mimi nitakuwa baba. Na yani nitajitegemea mimi kama mimi. Kuna watu ambao wako nyuma yangu watakiwa nitegemee, unaona. Kwa hiyo sasa unajua kabisa kwamba nitakutana na changamoto moja mbili tatu. Naona. Sasa yule naye ni mwanaume anakutana na changamoto hivi kama hivi, unaona siku anavyoenda watu wanamsema sijui hivi kafeli ata drop, lakini unaona kila siku Harmonize anaongelewa. Yaani anaongelewa, yaani akifuata Diamond anakuja yeye. Naona. Lakini sasa kwa jinsi ninavyoona, yani tuna labda miaka miwili tu ijayo, yani Harmonize anakuja kwa top.
Harmonize anaenda kuwa top kuliko hata Diamond ambavyo yupo.
Ya Diamond wewe unaona kama ana drop au unaonaje ndugu yangu? Diamond ana drop ya. Yeah.
Kwa kitu ambacho unakiona sasa hivi kwenye industry ya muziki wa Bongo Flava sasa hivi unavyoangalia Harmonize, Diamond, wakina ALIKIBA, unahisi sasa hivi Harmonize tunamweka kwenye nafasi ya ngapi hapo?
Diamond, ALIKIBA, Harmonize. Yani ni kiuhalisia na kiukweli bado Diamond yupo in top, lakini yani ana miaka michache ya kusurvive pale juu. Ya labda ongeze ile juhudi aliyokuwa nao zamani, unaona zamani mambo ya nani nini. Yani alikuwa anajitahidi, alikuwa anajituma, lakini naona yani kama kuna ukimya fulani, alafu ndio mtu ambaye tulikuwa tunategemea kwamba atashindana na wale wa Nigeria, wakina nani, wakina Wizkid, naona. Lakini sasa hivi yani ukiangalia kabisa yani ile nguvu sidhani kama ipo. Yani umsimamishe Diamond, umsimamishe Wizkid au msimamishe na Burna Boy au msimamishe na nani, yani ni ngumu sana kutegemea kwamba ataweza kuchukua tuzo yani akishindana na watu kama hao, unaona. Ndio mtu ambaye tulikuwa tunamtegemea, yani kuna kitu fulani hakipo sawa yani kwa sasa hivi yani. Yani kwa Diamond ndo kama hivyo.
Unahisi kitu gani?
Kwa hiyo Sijajua kitu gani, ila nahisi unajua mziki wetu yani hapa katikati umeendeshwa kwa makiki makiki sana, kiki nyingi hapa na pale, unaona.
Unahisi ni kitu gani?
Alafu Mondi alikuja akajibadilisha vizuri tu, unaona zile nani alizokolabo alizokuwa ananifanya na anafanya zile, ukicheki kama zile African Beauty zile nini, unaona, yani alikuja vizuri sana, yani ilikuwa fresh, yani ngoma yani unakubali, yani unaimba paka hapo, lakini sasa da yani kwa sasa hivi yani sijui, ngoja tuangalie labda hiyo albamu yake inakuja, tutaona labda kuna vitu vitabadilika au tutaona kwamba labda kuna hatua fulani atapiga, unaona. Lakini nikiangalia ni mtu fulani kama ame relax fulani, yani kama kuna mambo yani kikikiki nyingi sana, unaona. Lakini nikiangalia kwa mfano kama msanii wangu Harmonize, yani ni mtu ambaye anahasa, anapambana, halali, unaona eh? Yani kuna sehemu fulani anatamani aifikie, yani ndio maana yani anapambana kama vile, ndio maana namkubali sana ule jamaa, yani namkubali sana. Alafu sasa ni mtu ambaye anaongelewa mengi, unaona eh? Yani unakatishwa tamaa lakini hujali. Unajua mtu anayekatishwa tamaa yani ni wengi, wachache sana wanaofaulu, wengi wanafeli. Una bwana wewe, hivi utafeli ili wewe hujui, unaona. Lakini unakuta mtu yani anapambana, yani achoki, mnamkatisha tamaa mara hivi mara hivi, lakini anapambana. Mimi ndio maana namkubali yule jamaa. Ya, kwa hiyo yani mimi nakadiria kwamba ndani ya miaka michache atakuja kuwa in top yule jamaa.
Ndani ya miaka michache Harmonize atakuja kuwa on top Tanzania. Sasa tukija kwenye swala la album, nataka kuzungumzia kidogo hiyo, ni kwamba wasanii wakubwa wa Tanzania wametangaza kuachia album. Mmoja kati ya msanii ambaye albamu yake anatoka siku mbili zijazo, namzungumzia ALIKIBA, ametangaza tarehe 7 anaachia album. Lakini pia kuna album ya Harmonize na Diamond Platnumz. Ni album zilitangazwa kutoka mwaka huu, lakini mpaka sasa hivi tunaona ola. Unahisi kuna kitu gani hapa kwa hawa watu wawili sasa, Harmonize na Diamond Platnumz, kuchelewa kwa kutoka kwa album zao, ikiwa wote walizitangaza kuzitoa mwaka huu? Harmonize alitangaza kutoa mwezi wa 8, mpaka sasa hivi mwezi wa 8 umepita na album hatuioni. Diamond tangu mwaka jana anatangaza kwamba bwana, mimi mwakani ikifika 2021 naachia album, lakini mpaka sasa hivi tunaona album tena hatusikii, japo tunaambiwa kwamba zimeisha, zimekamilika, lakini hatuoni zikitoka. Unahisi kuna kitu gani ambacho kinaendelea kwa hawa watu wawili? Je, kuna mitegeano fulani ambayo kama mmoja anamsikilizia mwenzie ama vipi?
Yani na hiyo ndivyo ilivyo. Unajua siku zote mke wa pili anakuwa mzuri kuliko mke wa kwanza. Yaani hiyo siku zote ndivyo ilivyo. Au hata mke wa tatu anakuwa mzuri kuliko mke wa kwanza na wa pili. Unaona? Kwa hiyo sasa album zile zinapotoka, ina maana kwa mfano Harmonize akisema achia album kama leo, alafu Diamond akakaa ndani ya mwezi akaachia, naona ataizimisha ile Harmonize kwa sababu watu wataona kile siku kipya tayari kishachoka, na hiyo watakuwa washaanza kuizoea zoea, unaona eh? Kwa hiyo hapo yani ni kutegeana, wanategeana kwamba huyu amfuni, yani kila mmoja anamtegea, yani ana alafu mimi niseme ni kama uoga yani, kwa mfano kwa mtu kama Diamond astahili kumtegea, yani kutegea kutoa albamu wetu kwa sababu ya kuangalia sijui Harmonize kwamba atamfunika au nini. Ule ni yani mtu mkubwa kama legend kama yani alitakiwa tu kwamba yeye kama anaachia kitu anaachia. Sio kumsikilizia mtoto mdogo yule. Yani kama Harmonize ndo anatakiwa afanye kitu kama hicho. Asikie anaweza katoa jitu hapa afu jitu hili ka naona eh. Kwa hiyo mimi naona kitu kama hicho. Ila yani ndo hivyo ndo game ilivyo, yani wanasikiliziana, yani ndo kama hivyo.
Wanasikiliza.
Wanasikiliziana.
Tofauti na Harmonize, ni msanii gani mwingine ambaye huwa unamsikiliza sana?
Msanii ambaye namkubali sana mwingine ni Marioo.
Marioo.
Ya, Marioo ni msanii fulani ambaye namkubali sana. Ya, namfuatilia sana. Yani namkubali yani kiukweli yule jamaa yule anajua. Yani tukiacha kujua kwa sababu mimi waga tukiwa na masela tukiwa tunaongea kuhusu Marioo, wanaanza kwambia sasa Marioo na MBOSSO nani mkubwa au Marioo sino. Lakini yani kiwali, yani mimi nikimwangalia nani Marioo, nikimwangalia Marioo yani mbeleni yani namuona Diamond fulani hivi yani, unaona. Yani tukitoa hiki kizazi cha ali, nani tukitoa kizazi hicho cha Mondi na Harmonize, yani yule dogo yani ni mkubwa sana. Yani kuna yani tuna miaka fulani ijayo tutamuona Diamond fulani, kwa sababu yule dogo anapambana, afu ni mtu ambaye anakuja kivyake, afu ana makiki, afu ategemee kubebwa na mtu mkubwa, yani ategemee kubebwa na mtu mkubwa kwamba labda ni yani collab na Mondi ili ni yani Tukicheki toka alivyoanza mpaka sasa hivi hata watu ambao kafanya nao collab ni wadogo wadogo sana, unaona eh? Kwa hiyo ndo kama collab yenyewe afanya na nani Jinako ile Chibonge na yule nani yule South nani yule Sho Madjozi, nadhani ndo wao, sidhani kama kuna mwingine. Unaona eh? Kwa hiyo ndo kama hivyo, yani mtu ambaye anakuja kivyake, anajiamini, ana hiyo game yake ni nzuri, yani mziki wake mzuri, unapendwa. Naona. Kwa hiyo mimi
Nikukupa nafasi labda unitajie wasanii wako watano ambao unahisi hao ni wasanii wakubwa watano Tanzania.
mkubwa watano.
Utaiweka vipi list yako?
Listi yangu bwana, listi yangu kwanza tunaanza na ALIKIBA.
ALIKIBA ndo namba 1.
ALIKIBA namba 1, tunampa heshima yake. Sijali kama watu watafikiria vipi kwa sababu kila mtu ana upeo wake. Naona eh? Afu anakuja nani? Anakuja hapo kwenye Harmonize na Diamond kidogo, kwa sababu unajua mimi kama mimi nampa ukubwa Harmonize, yani kutokana na jinsi anavyoanza.
Harmonize tunamweka basi Harmonize wa pili.
Yani mimi namweka kama namba 2 afu ndo afuate Diamond sasa.
Diamond. Kwa hiyo hapo Diamond akala tatu.
Diamond akae namba 3, ya achukue namba 3.
Kwa hiyo hapo hasogei kabisa kwa Kiba na Harmonize.
Yani hapo yani ndio hivyo, tufanye hivyo tu. Yani kwa sababu ALIKIBA nimempa heshima yake, tufanye kwamba Harmonize nafasi ya pili afu Diamond nafasi ya 3 kama hivyo.
List yetu imekaa hivyo. Namba 4, namba 5.
Namba 4, namba 5, da hapo aisee, hapo. Hapo labda namba 4 ashike Marioo. Ya Marioo alafu
Namba 5 tunamweka nani?
aisee namba 5, yani kwa mimi wasanii wazuri siangaliagi ile yani trend kwamba msanii kwamba ana trend hivi na hivi. Mimi yani napenda ni msanii ambaye nausikiliza mziki wake. Naupenda mziki. Yani simpendi msanii bali napenda mziki wake, unaona. Kwa mfano tukiangalia kama Ruby. Ruby ni msanii ambaye mimi namkubali sana kwa sababu anajua kuimba, afu yani hata mziki wake autoa. Yani akiimba unakuingia hadi naona. Kwa hiyo hiyo nafasi ya 5 ngoja nimwachie Ruby akae.
Nafasi ya 5 tumemweka Ruby. Kwa hiyo namba 1 tumempa ALIKIBA, nafasi ya pili tukampa Harmonize, nafasi ya tatu tumemweka Diamond Platnumz, nafasi ya 4 tumempa Marioo, nafasi ya 5 tumempa mwanadada Ruby.
Ruby aishi humo.
Kwa hiyo wakina Jux, wakina RAYVANNY, wakina nani nani tu wote tunatupia pembeni wale hawaingia.
Sasa wewe umenipa nafasi 5. Yani ndo zangu hizo, yani ndo kama hivyo. Yeah.
Bwana basi fresh bwana, huo ni mmoja kati ya shabiki ambaye nilikuwa napiga naye story kuhusiana na game mzima wa Bongo Flava Tanzania vile ambavyo inakwenda. Kwa hiyo kitu kikubwa ni kwamba unaweza ukaacha comment yako na wewe hapo pia, lakini pia ukakomenti list yako hapo. Je, jamaa yuko right ama vipi? Atakuwa amepuyanga hivi ama vipi? Acha comment yako hapo tuweze kwenda sawa zaidi. Asante.